Chezwa kule, bado anajaribu kucheza tena Omar, unawekwa tena, unaangalia ule mpira vizuri, anagonga huku, unachezwa. Bado Mwadui wapo katika eneo lile la lango la timu ya Yanga. Venus Ludovic anacheza ule mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Yanga goalkeeper ni Metacha Mnata, anasaidiwa na walinzi upande wa kulia Juma Abdul Jafari Mnyamani, Adeyuni Ahmed Saleh anacheza upande wa kushoto, walinzi wakati ni Lamine Moro anacheza nambari 4, nambari 5 ni Saidi Juma Makapu. Wakati Kelvin Yonda nambari 6, Mrisho Ngasa upande wa kulia akicheza nambari 7, Faisal Salim Abdallah nambari 8, nambari 9 ni David 9 atakuwa Deus Kaseke, 10 David Molinga na Ditram Nchimbi nambari 11. Anakwenda Venus Ludovic anacheza ule mpira unagongwa pale, lakini anacheza tena mpira vizuri huko. Ditram Nchimbi anageuka, pigwa tena, unachezwa na mpira katikati ya uwanja. Faisal Salim Abdallah anapeleka tena mpira pembeni, Ngasa anaweka chini kule, sasa anajaribu kwenda, anavuta kule, Deus Kaseke anacheza chezo na mpira bado anageuka, chezo tena ule mpira vizuri, na refa anasema upigwe mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui FC. Utapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Chezewa madhambi Deus Kaseke. Deus Kaseke amechezewa ndivyo sivyo, na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Sikiliza faulo hiyo kwanza, alafu nitakutajia kikosi cha timu ya Mwadui. Mekwisha anza ule mpira pembeni kule, anagonga Juma Abdul, unachezwa tena, unarejeshwa huko, anaweka mpira vizuri, unagongwa moja kwa moja huko kwa Saidi Juma Makapu, anagonga tena, cheza ule mpira pembeni, Adeyun Ahmed Saleh anakanyaga tena, cheza ule mpira vizuri, unagongwa, anakwenda kule sasa. Yanga anakimbilia ule mpira, Mrisho Khalfan Ngasa, Ngasa anageuka sasa, anacheza, anawekwa chini na mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Na wakati huo huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Yanga amepata dhoruba, ni Kelvin Yondan anakwenda kupiga mpira sasa. Adeyun Ahmed Saleh mlinzi wa kushoto wa timu ya Yanga anakwenda kupiga ule mpira Adeyun. Sikiliza faulu ya jaza na mimi na kula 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 kula, gonga kichwa kule, mpira unakwenda nje, ni goal kick kwenda juu, akagonga kichwa Ditram Nchimbi na mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Goalkeeper Musa Mbisa wa timu ya Mwadui anakwenda kupiga mpira ule sasa. Mlinda mlango kwa upande wa Mwadui ni Musa Mbisa, anasaidiwa na walinzi upande wa kulia Frank John. Yahya Mbegu anacheza mlinzi wa kushoto. Harfani Mbaruk anacheza nambari 4. Augustin Samson anacheza nambari 5, wakati nambari 6 ni Musa Chambenga anacheza nambari 7, 8 yuko pale Wallace Kiango. Gerard Mdam nambari 9, Rafael Alaba nambari 10 na nambari 11 ni Omar Daga. Haya ni majina ya wachezaji wa timu ya Mwadui. Pigwa mpira pembeni kule, offside Deus Kaseke tayari kibendera kile kilikuwa juu kabisa kikiashiria kuwa tayari alikwisha utea. Deus Kaseke right wing wa timu ya Yanga. Hakuna timu yoyote ilikwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa, si wenyeji Yanga wala Mwadui FC. Kumbuka tu matangazo haya yanakujia kwa hisani kubwa ya wembe wa Clean Shave uliotengenezwa kwa madini ya Super Stainless. Nacheza ule mpira vizuri sasa, anaweka huko, anageuka bado Ludovic Charles, Charles Ludovic anaangalia chu, Ludovic anacheza mpira huko unakwenda nje na kwa ni kona. Ludovic Charles mbabatiza mlinzi wa timu ya Yanga Saidi Juma Makapu, na mpira ule unatoka nje, umekushaanza sasa. Angalia kule bado anacheza tena, mimina kule, anagongwa kichwa kule, bado kontrol mpira kule tayari katika lango lile la Yanga, na kule bado anagonga, anacheza huku, unaondoshwa ule mpira sasa. Anakwenda Deus Kaseke, anakwenda Kaseke, anakwenda Deus, Deus Kaseke anaangalia kule, agonga tena, peleka mpira mrefu mbele kule upande ule wa mashariki ya kiwanja, Mrisho Ngasa anaangalia bado anacheza cheza ule mpira sasa, jaza na mimina kule kule kule, hatari katika lango, poteza nafasi ile na mpira ule Unakuja kule David Moringa Falcao yule anaweka chini ya Deyun Ahmed Saleh, anagonga tena, cheza mpira Saidi Juma Makapu. Makapu anacheza ule mpira vizuri, anakuja kuangalia Lamin Moro. Moro anagonga, nyanyua mpira mrefu kule kule katika lango la Mwadui, lakini goalkeeper Musa Mbisa anauweka ule mpira katika himaya yake. Goalkeeper Musa Mbisa jaza mpira mrefu mbele, unakwenda huko katika lango lile la timu ya Yanga. Unachezwa tena ule mpira bado anakwenda anagonga kule Lamin, cheza mpira Kevin, nagonga tena, anachezwa vizuri sasa hapa, lakini akataa hapa, na mbele amechezeka madhambi na mpira sasa unapigwa kuelekezwa katika lango lile la timu ya Yanga. Ni mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Umekwisha anza ule mpira moja kwa moja, na ukimbilia ule mpira vizuri, nachezwa tena na mlinda mlango Musa Mbisa, gongwa kichwa kule, unachezwa ule mpira lakini tayari anaambiwa offside, kisha utea wachezaji wa timu ya Mwadui. Napigwa mpira na Saidi Juma Makapu, amekwisha anza ule mpira. Faisal Salim Abdallah anagonga tena Saidi Juma Makapu, nachezwa na mpira moja kwa moja kwa goalkeeper Metacha Mnata, anaweka tena, anacheza mpira Saidi Juma Makapu, angalia goalkeeper Metacha Mnata, anacheza Lamin, anacheza tena Metacha, angalia bado taratibu, mlinda mlango wa timu ya Yanga, unachezwa moja kwa moja huko, anakuja kuangalia sasa madhambi, mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Unapigwa ule mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga, gonga mpira mrefu mbele kule, Omar Daga anaweka chini ule mpira kinakataa pale, unadhibitiwa, unachezwa ule mpira. Dakika zilizokwenda hivi sasa ni dakika 8. Dakika 8, si wenyeji Yanga wala Mwadui iliyokwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Cheza mpira vizuri taratibu kule, anaangalia Frank John. John agonga mpira mrefu na kwenda juu, Said Juma Makapu anajibu kwa kichwa. Said Juma Makapu anacheza tena, anavuta tena, angalia, anaweka chini huku taratibu, anagonga ule mpira vizuri, Deus Kaseke anakwenda Ditram Nchimbi, anaingia ndani kule kule kule, hatari katika lango lile timu ya Mwadui kule kule, cheza vizuri goalkeeper Musa Mbisa anaondosha mpira ule, piga tena mpira mrefu pembeni kule, lakini akimbilia ule mpira Yahaya Mbegu. Mbegu anaweka chini mpira sasa, Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu fullback left ya timu hii ya Mwadui, unachezwa tena huku, anakuja kuangalia Khalfan Mbaru huku, unajazwa tena mpira mrefu mbele, nakuja huku sasa, anageuka Adeyun. Adeyun Ahmed Saleh, mpira ule unatolewa nje na kwa ni goal kick. Goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Unapigwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Mwadui. Goalkeeper Metacha Mnata amwambia wenzake sogeeni mbele. Bado hakuna timu yoyote ilikwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Pigwa mpira mrefu kule, Yahaya Mbegu anajibu kwa kichwa. Cheza tena, anageuka Juma Abdul, pigwa tena, anagonga katikati huku, nacheza tena moja kwa moja, unarudishwa kule na Lamin Moro, agonga tena Abdul, nacheza haraka haraka huku, bado upande ule wa mashariki ya kiwanja, natolewa mpira nje na unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Weka sasa haraka haraka, anagonga tena huku, kuja kuangalia moja kwa moja, unachezwa na mpira vizuri pembeni huko sasa, Deus Kaseke anagonga na kanyaga ule mpira haraka haraka, Mrisho Ngasa anaweka tena, anaangalia huko, anapoteza ule mpira, poteza ule mpira Deon Sale, pigwa tena, anakuja kucheza huko mpira vizuri, lakini katika unakwenda nje na utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Umekwisha rushwa ule mpira na Frank John, nachezwa tena, unatolewa mpira nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mwadui. Deus Kaseke amekwisha rusha, kataa Gerard Mdam anagonga naye anachelewa, mpira unakuwa mwingi, unatoka nje na unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mwadui. Bado mabao ni bila kwa bila, si Yanga wala Mwadui ambayo tayari imekwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Saidi Juma Makapu, mlinzi wakati wa timu ya Yanga, anacheza tena Lamine Moro. Lamine Moro anajaza ule mpira pembeni huku sasa, anakontrol mpira vizuri Deus Kaseke, lakini mpira unachezwa unatolewa nje, na wakati huo huo naambiwa alichezeka madhambi, unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Mrisho Ngasa kushaanza haraka haraka sasa, Adeyun anacheza Deus Kaseke, tafuta Mrisho Ngasa, Ngasa pigwa tena mpira vizuri, lakini akataa pale, bado anaweka tena Deus Kaseke. Kaseke anaangalia, anakanyaga tena Deon, anajaza na mimina ule mpira unakwenda kule katika lango la Mwadui, anachezwa kwa kichwa, kunatolewa mpira ule nje na kwa ni kona ile. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Alikwenda kucheza ule mpira Augustin Samson. Pigwa sasa mpira vizuri, lakini unagongwa tena kichwa kule, unachezwa, anaweka chini Venance Ludovic, anacheza sasa, kataliwa kule, bado anatolewa tena ule mpira nje na utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Haya, amekwisha rusha vizuri, haraka haraka unachezwa, pigwa tena mpira mrefu, angalia, bado unachezwa tena, wakwenda kule katika lango la timu ya Yanga, anakwenda vizuri sasa, anapiga tena, anacheza cheza ule mpira huku, bado Wallace anajaza mpira unakwenda nje, na ni goal kick. Wallace Kiango, mpira unakwenda nje, na ni goal kick. Goalkeeper Metacha Mnata amekwisha anza ule mpira vizuri pembeni huku na Saidi Juma Makapu. Saidi Juma Makapu pigwa mpira mrefu, Deus Kaseke natoka ule mpira nje, tarushwa tena kuelekezwa lango la timu ya Yanga na kwenda kurusha mpira vizuri sasa, najibiwa kwa kichwa, najaribu kwenda tena, kataa pale, unatolewa nje na unarushwa tena kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Venance Ludovic amekwisha rusha haraka haraka sasa, pigwa tena Frank John, mpira mrefu kule kule katika lango lile la timu ya Yanga, anaweka tena kule, bado anaangaliwa ule mpira, bado anajaribu kucheza tena Mwadui, cheza anapenyeza kule, bado anaingia huku Wallace, cheza sasa bado, lakini akataa pale, unatolewa mpira nje na utarushwa tena kuelekezwa lango la Yanga. Mara hii ni upande wa mashariki ya kiwanja, narudishwa tena kule kule, ule mpira bado anaanza tena taratibu hapa, anakwenda Mwadui, anajaribu kucheza huku, lakini anadhibitiwa, anakongwa tena mpira vizuri, kataliwa hapa, naambiwa ni madhambi, na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Anakwenda kupiga mpira Lamine Moro, jaza na mimina mpira mrefu mbele, Bishongasa anaweka chini, anageuka, anavuta tena, anajaribu kupita huku, pigwa mpira mrefu Deus Kaseke, lakini mpira unatoka nje. Nakwenda mpira ule nje na utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Pigwa mpira unachezwa na Saidi Juma Makapu. Dakika inakwenda ni ya 14, mabao bado ni bila kwa bila.